Uongo, na kwa kuwa Mheshimiwa Jerry William Silaa akiwa mbele ya kamati hakukiri wala kujutia makosa yake, alionyesha dharau, kudhalilisha nafasi ya mbunge na kushusha heshima ya bunge, kushusha hadhi ya bunge na viongozi, kuchonganisha bunge na wananchi, serikali na wananchi kwa kusema uongo. Hivyo kamati imemtia hatiani. Na kwa kuwa kanuni ya 61 1, 2 na 3 ya kanuni za kudumu za bunge toleo la 2020 inalipa bunge mamlaka ya kupokea na kujadili mapendekezo ya kamati hii na kisha kufanya uamuzi kwa njia ya azimio la bunge. Hivyo basi, bunge linaazimia kuwa Mheshimiwa Jerry William Silaa asimamishwe kuhudhuria mikutano ya bunge miwili mfululizo. B. Aondolewe kwenye nafasi ya uwakilishi wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika Bunge la Afrika PAP. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja imetolewa na imeungwa mkono. Tunakushukuru sana mwenyekiti. Sasa unaweza kurudi kwenye kiti chako ili usikilize michango ya waheshimiwa wabunge. Kwanza niwashukuru sana.